Kwa mara nisikiapo sauti ya kifilimbi hiko, inaashiria ni jinsi gani una mawazo yanayotawala kichwani kwako.
Ni kweli Janet, nadhani unajua kuwa wewe ndio dereva wa maisha yangu, lakini sasa hivi naona tayari dereva ushaanza kuyumbisha gari hilo, hivyo unanitia wasiwasi.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama.
Ni kweli mimi ni Lena Frank na sijawahi kupitia mafunzo ya kuendesha gari la aina hii, lakini nakuahidi Frank, nitahakikisha na kufikisha salama.
Janet, najua nyinyi wanawake ni viumbe dhaifu sana.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawa
Ni kweli sisi ni viumbe dhaifu Frank, lakini ninakumbuka Frank ulinifundisha hata kama sisi ni viumbe dhaifu, hairuhusiwi kila mtu kumuonesha udhaifu wetu. Frank, ninakupenda sana.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, eh, lakini unawaka kama jua jioni. Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu. Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kaji
Pole sana. Pia natakiwa umakini sana kwenye njia, kwa sababu sio njia salama kwako.
Sawa, asante.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, eh, lakini unawaka kama jua jioni. Machozi yanamwagika kimya kimya, upendo unashona nyufa za ukuta. Moyo mweusi, moyo mweusi. Tamthilia inaendelea kila siku. Binti wa kwanza, macho ya shauku, Anapendwa na kijana mtanashati, maisha mazuri, ndoto zimepangwa, lakini meza ya familia
Bwana, mimi nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikushirikishe kidogo, kwa sababu kama nimeondoka miaka 3 sasa, lakini mambo yote yanaenda sawa, sina mashaka na wewe, na kampuni imenyooka vile vile inavyohitajika. Mimi japo nimerudi, lakini kuna kitu kinaniendesha mbio sana. Nashughulikia swala langu la
Hey! Hongera sana. Jambo la heri mtoto wako. Hongera sana.
Asante sana. Hichi ndio kitu ambacho kikubwa kinanichanganya sasa. Ndio maana nahangaika nacho kwanza, hiki nikifika sawa hiki nitaanza kuingia sasa.
Nikuelewa bosi. Sasa kuna changamoto kidogo ya mafaili. Kuna baadhi ya kampuni tumeingia nazo zile mkataba, kwa hiyo tunahitaji kupata saini yako bosi, ili tuendelee nayo kazi.
Ah, hivi naomba unipatie takriban siku wiki ijayo nitaingia kazini kwa ajili ya kushughulikia.
Asante sana bosi, nitashukuru sana, maana tufanye mambo kwa wakati ili kampuni izidi kukua.
Nashukuru kusikia.
Hongera sana.
Unajitoa sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Basi sasa nikusogeze. Ila inabidi tulifanyie kazi na wewe upate usafiri wako.
Haya, asante. Tafurahi sana bosi wangu. Asante kwa kunijali.
Usijali.
Haya.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu.
Kwa nini unacheka?
Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Namkumbuka huyu mtu ambaye Mungu atembele kuwa ni mboga. Inaonyesha jinsi gani alivyokuwa maskini. Kwa sababu ukichunguza kiundani utagundua kwa tembele ni dawa kama ilivyokuwa mwarobaini.
Kwa hiyo ndio kuniambia hujawahi kula tembele?
Nishaikula, lakini kuna maandamano. Na nimekuwa tu bado nisife.
Haijalishi ndio umekula hivyo lakini. Frank,
Ndio.
nikuulize kitu.
Niulize.
Kwa nini unanipenda?
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga.
Nakupenda kwa kuwa moyo wangu umechagua sana wewe.
Niahidi kitu.
Nitakulinda, nitakuheshimu. Pia nitakupenda kwenye maisha yangu yote.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado ana
Mwanangu, nimekuita hapa kuhusiana na suala lako la ndoa. Sijui umefikia wapi?
Sawa mama, lakini hili swala mama, mimi linanipa changamoto kidogo. Mimi naona nyinyi wazazi wangu hampo pamoja kabisa na mimi. Ikiangalia wewe mama mdogo, kila siku dada yako nakutana naye, sidhani kama mnalijadili vizuri hili na kunipa ushirikiano mimi.
Sawa, sisi tupo pamoja na wewe, lakini unatutia wasiwasi. Mpaka sasa muda unaenda na shughuli tumeshaipanga.
Swala la shughuli mama mdogo, sawa. Swala la shughuli mama mdogo ni jambo ambalo linaweza kusogeza hata mbele. Kikubwa tuangalie ni jinsi gani binti atakubali, tusiangalie tu swala la shughuli.
Kuhusu muunganiko wa familia yetu na familia yao tayari upo, na dada yangu ananiambia anazungumza sana na wazazi wa huyo binti.
Ila kikwazo kipo kwa huyo binti mwenyewe. Sasa sisi tunaona bora ubadilishe huyo mwanamke.
Kiukweli nimezunguka nchi nyingi sana mama, lakini sijaona binti ninayempenda kama yeye. Bila shaka huyu binti ana kipande cha moyo wangu. Nampenda.
Sawa, sisi tutakupa muda, lakini hakikisha hilo jambo linakwenda kwa wakati.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti.
Yes, karibu. Karibu. Jamani. Pole. Za masiku. Nimekususa. Za masomo huko ulipotoka.
Nzuri.
Yaani umependeza.
Kawaida tu, mbona wewe umependeza?
Umependeza wapi? Yaani umepotea, yaani ulikuwa adimu kabisa.
Hamna, kawaida tu.
Kawaida wapi? Ingekuwa kawaida mimi ningekwambia hivyo. Mimi si unaona maisha yetu hapo. Nyie kwenu kidogo kuna sasampa. Ila kusema kweli
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada.
Vipi?
Kwani kaka yuko humu ni mpangaji wenu?
Mpangaji wapi kakaangu?
Kakako?
Eh, kakaangu. Vipi?
Oh. Kiukweli mkaka anataka kunivutia toka siku ya kwanza nilipokutana naye, nimetokea tu kumpenda.
Kakaangu kwenye mahusiano yake, ila sasa haya mahusiano kidogo kuna changamoto kidogo, kuna mtu ameingilia mahusiano, ila hayuko sawa kwa sasa hivi, lakini hayuko sawa kwa sababu ya changamoto, ila ana mtu wake vizuri nini.
Sawa.
Ila tuachane nayo kwanza. Hapa nataka nipate soda, yaani soda tu, twende. Soda tena, soda gani? Ndio itajulikana huko huko besti. Jamani, nimekumisi ndugu wangu, alafu umekuja tena unaondoka haraka haraka. Mimi ndani huku si unajua hamna kitu bado mpaka jioni wenzako. Hatuna hela kama nyinyi, hem twende. Yaani nataka yaani twende. Nataka
Tunapoenda ni mbali sana.
Wewe jamani, si umepapenda kwetu. Nataka ununulie hata soda kidogo, twende shoga. Ah, jamani, yaani miaka yote hiyo umepotea.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu.
Hey dada, shikamoo.
Kuwa na peke yako. Kakako nimemkuta.
Kaka ametoka.
Ametoka, mbona mlango uko wazi?
Mimi nipo hapa. Yeye ametoka ameenda kwenye kazi zake.
Haya, hawepo siwepo, tuachane nayo. Naomba unisikilize. Maana huyo kakako tumeshaongea naye kwa utaratibu, tunashindwa kuelewana. Anataka tuanze kubwatizana kama mijibwa. Mwambie kakako aachane na Janet. Maana kakako amekuwa kikwazo cha sisi kutokuwa na amani nyumbani. Ongea na kakako aachane na Janet.
Dada, hayo maneno unayoniambia hapa mimi wala hainihusu. Mtafute kaka mwenyewe ongee naye.
Ya kuhusu yasikuhusu. Maana huyo kakako nimekwambia hivi, tumeshaongea naye pa kutosha, hatuelewi. Mwambie tena akome, afanye kukoma mpaka akome tena. Akae mbali na mdogo wetu. Maana anatukosesha amani sisi.
Mdogo wangu kapata mwanaume, tena mwanaume mwenye pesa zake, tajiri. Yeye bado anamng'ang'ania ya nini?
Dada, wenyewe wanapendana, si mngewaacha tu.
Watu wanapendana kwa mapenzi gani? Huyo kaka yako kapuku yule, kwa mapenzi gani hapo? Hayo mapenzi kuchezeana. Mwambie akae mbali na mdogo wangu. Kampata mwanaume mwenye pesa zake, mwache akae raha zake, sio huyo kakako mvaa vichupi tena, mkome.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti. Moyo mweusi.
Kaka, mbona mapema?
Kuna kitu nilisahau, hivi nimekuja kukirejea.
Basi hapa nina ujumbe wako. Dada kijana tukatoka hapa sasa hivi ameniambia nikwambie uachane na mdogo wake.
Oh, inaonyesha jinsi gani amenishindwa. Hivyo hataki kuingia kwenye ukoo wangu. Tafsiri yake anahitaji vita ya ukoo. Sasa atakiwa ajue kuwa mimi mwenyewe pia sio mlemavu wa mdomo. Naweza kuongea maneno yote yale ambayo yako mdomoni mwangu. Achana nao, tabiri nao.
Sawa.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti.
Vipi, mbona unaleta eneo kama hili? Alafu inaonekana si sehemu salama kabisa kwa usalama wetu.
Mimi ndo nilikuleta hii sehemu, kwa hiyo mimi ndo ninajua kama hii sehemu ni salama au sio salama.
Moyo mweusi, moyo mweusi.
Nisikize nikwambie kakaangu, mimi tayari nina mtu wangu na nampenda sana, sipo tayari kumpoteza.
Hivi natambua kuwa nakupenda sana, na yaani uishi maisha kama haya, tazama jinsi ulivyo. Wewe sio wa kuishi hivyo kabisa. Hivyo upende kuishi maisha mazuri. Hmm? Huyo ni naye anakukubaza tu.
Moyo mweusi.
Kakaangu, najua ndio unaipoteza furaha yangu na wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Kama utaisitisha hii ndoa, basi mimi nitakuwa huru na kuendelea na mapenzi yangu. Kiukweli nashindwa kumwacha, na hata nikimwacha nitamwachia nani? Aliyekuwa nafahamu ya kwamba furaha yake inategemeana na mimi.
Naweza kuacha kila kitu katika maisha yangu, lakini sio kukuacha wewe kamwe. Siwezi kusitisha upendo wangu kwako.
Moyo mweusi, moyo mweusi. Mama kajifunga kamba ya tumaini, anawalea mabinti watatu bila baba, bila msaada, bado anasimama. Moyo mweusi, moyo mweusi, lakini unawaka kama jua.
Shona nyufa za ukuta, moyo mweusi, moyo mweusi. Tamthilia inaendelea kila siku. Binti wa kwanza, macho ya shauku, anapendwa na kijana mtanashati. Maisha mazuri, ndoto zimepangwa, lakini meza ya familia.